Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kila mtu anaweza kawa na definition yake ya kuwa single na kuamini kuwa yupo kwenye mahusiano and of course kumwamini yule ambaye anampenda, lakini kwa Zari the Boss Lady imekuwa tofauti kidogo baada ya kupost kupitia Insta story yake definition yake kwenye mahusiano. Zari the Boss Lady kupitia Insta story amepost picha ambayo ina maneno "My roughly thoughts until he puts a ring on it your relationship status is available." Mpaka uvalishwe pete ndipo ambapo mahusiano yako yanakuwa yanapatikana. Yani kwa maana kwamba huwezi kusema upo kwenye mahusiano na haujavalishwa pete. Kwa wengi ikiwa imechukuliwa huu hapa ni kama ushauri hivi kwa watoto wa kike ambao wapo kwenye relationship sahihi kwamba lazima uvishwe pete kuaminishwa kwamba ni kweli utaolewa. Lakini pia kwa watu wengine imechukuliwa kuwa huenda Zari the Boss Lady anaongelea hivyo kutokana na experience ambayo amepitia kwenye mahusiano yake, ikiwa pia mahusiano yake yote hajawahi kubahatika kuvalishwa pete ya uchumba na inapofikia muda huwa anaachwa. Kwa hiyo kwake mpaka kuvalishwa pete ndiyo mahusiano yake yanakuwa available, yani kwamba unaweza ukawa upo kwenye mahusiano baada tu ya kuvalishwa pete. Nini maoni yako juu ya hili? Acha comment yako kisha sisi tutapita nayo in day one. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kutembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.